Ondoka na maiki yako.
Hii ukiongea hapa Mbalali wanasikia.
Timu haina content. Inategea tegea yokote hapa. Afisa habari wa Yanga akizungumza kupitia Ihefu TV. Toa hiyo. Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Alichokuwa anakifanya ndugu yangu Peter hapa kuweka sawa kola yangu. Huu ni utaratibu ambao unaanza rasmi sasa hivi mpaka mwisho wa msimu huu. Nafikiri mnafahamu kwenye kanuni, baada ya bingwa kupatikana, timu nyingine huwa zinafanya guard of honor. Unajipanga pale, mnapiga makofi, machampioni wanaingia. Huku kwenye wasemaji huku hawa kazi yao ndio hii. Kuhakikisha msemaji nimeamkaje, nimependezaje na ninaonekanaje. Hii ni guard of honor. Asante sana bwana Peter na ninashukuru kwa hilo. Alichotoka kuzungumza hapa ni msemaji wa Ihefu Football Club ambaye mara ya mwisho timu yake ilipokutana na Yanga hili amesahau kusema. Kadunda dunda kama kitenesi hapa, maneno 1000 cha msingi hajakisema. Mara ya mwisho timu yake kukutana na Yanga matokeo yalikuwa kama Novemba 5. Tofauti ni moja tu. Nyinyi mlipata goli nyinyi?
Sawa kwa
Walipata goli eh? Waandishi nikumbusheni, kwenye zile 5 hao walipata goli? Alipata? Hawakupata? Safi sana. Kwa hiyo 5 bila. Tulipiga Ihefu 5 bila. Na tulipiga Ihefu 5 bila kwa sababu hawa nao hawaeleweki. Wameingia kwenye ule mkumbo wa timu isiyoeleweka. Mara wewe timu imeenda wapi? Mara wewe timu ibukia sijui wapi. Yaani haujui kwanza address yao iko wapi? Hujui timu inamilikiwa, yaani timu inahangaika tu. Tukawaambia nyie mmeenda kununua kiwanja chenye mgogoro. Hii Ihefu ina mgogoro na Yanga. Mmeenda kununua kiwanja chenye mgogoro. Tukawapa 5. Sasa tunawaambia ndugu yangu Peter, siku ile pale Azam Complex tulikuwa tumetoka kuchukua mwili hospitali. Maaziko ni kesho. Sheikh Amri Abeid Kaluta. Ulivyochukua 5 tulikuwa tumechukua mwili wetu hospitali, nyumbani kwa ajili ya dua. Kesho ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunafahamu msimu ujao jina la Ihefu haitakuwepo, ndio tunakwenda kulizika kesho. Ili ikitokea hata kuna mtu mwingine akafikiria kutaka kununua timu ya Ihefu, akumbuke huo msiba. Kesho Sheikh Amri Abeid Kaluta. Sisi tunakuja kwenye kombe hili hatuna ugeni. Sisi ndo machampioni watetezi. Sisi ni mabingwa watetezi wa kombe hili. Na as long as ile kombe linadhaminiwa na benki CRDB ni la kwetu. CRDB ukijani ule hauwezi kuingia na blue blue. Huu ukijani tunaongezea njano tu. Yanga bingwa wa CRDB Federation Cup. Ina sound vizuri kidogo mdogo wangu. Kijani changanya na blue, hata ukienda kwenye kuchanganya rangi unapata vitu vya ovyo. Kijani unachanganya na njano, nyeusi kidogo, Yanga bingwa CRDB Federation Cup. Nichukue fursa hii kuwaambia mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans, tukaribie kwa wingi sana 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 kesho Sheikh Amri Abeid, tuje tuishangilie timu yetu. Hizi mambo za kuja uwanjani na kuwa na stress stress, Yanga tumeshaachana nazo. Tuje tuishangilie timu yetu. 100% tutakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo wa kesho. Tunajiamini kwa sababu tunayo hiyo quality ya kuweza kushinda mchezo wa kesho. Kataja wachezaji wake hapo, wavunja kuni, sijui nani, sijui nani, sijui nani. Hawa wote ukiwajumlisha wataja hapa, hawafikii magoli ya Stephane Aziz Ki, mwamba wa Gadu yupo hapa. Hata tuongeze wako mmoja mwingine.
Mwambie Zikili Kisu yupo.
Shekhe, hao wote uliowataja hao si nane, ukiwajumlisha wote kwenye kapu moja au watie kwenye blender uwasage. Alafu wageuze kwa magoli, hawafikii magoli ya Aziz Ki. Aziz Ki mmoja yupo. Nikiendelea huko kutakuwa msiba, niache na huyo mmoja yupo.
Sawa, hata ile Kisu yupo.
Pacome Zouzoua akashatoa bandage yupo. Da! Halo, nyie mna bahati. Hawana bahati ya kuipata Yanga full. Kesho Sheikh Amri Abeid. Yanga full iliyokamilika wataipata hawa Ihefu. Niwaambie wananchi, karibuni sana Sheikh Amri Abeid kesho. Burudani tulioandalia ni burudani yenye mwendelezo wa sherehe zetu kuelekea kwenye sherehe kubwa za msimu huu. Tukaribie na tuje tu enjoy football. Kama kuna maswali nawakaribisha. Yanga haiwezi kukosa maswali. Maswali yapo. Wewe bwana, hii sio Ihefu, maswali yapo.
Safi. Hii swali huwezi kulijibu wewe kaka. Anazungumzia wanachama kusajiliwa.
Ni timu ambayo ya kupitisha bakuli hiyo. Hii ni timu ya mtu binafsi.
Anazungumzia wanachama kaka.
Sisi hatuna njia ya kupitisha bakuli. Wanachama ndo nini?
Yaani hawa wakitengeneza content EF
Wanachama wa CCM au kafu?
wanatuma kwenye group la bosi, bosi anashare kwenye group la mawaziri. Ndio anaangalia.
Sisi tuna haja hiyo.
Tulia nijibu swali bwana mdogo bwana, anazungumzia wanachama hapa.
Sisi hatuna haja hiyo. Haya, ongea na wanachama.
Bwana, CRDB ni miongoni mwa benki ambayo tunashirikiana nao vizuri kwenye usajili huo wa wanachama Young Africans kwenye mfumo wetu wa kisasa kabisa wa uendeshaji, mfumo ambao TP Englebert Mazembe wametoka Kongo Lubumbashi kuja kujifunza. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwapongeza sana CRDB kwa kuweza kufanya kazi na klabu kubwa na kutugia mifumo ya kisasa ambayo klabu nyingine kubwa zinakuja kujifunza kwetu. Hapa Arusha CRDB walitangulia muda mrefu na wao tumewapa kijiti cha kuongoza zoezi hili. Kokote ambako liko branch ya CRDB ukiikuta, kokote ambako kawakuta wakala wa CRDB, wewe kama mwanachama na mshabiki wa Young Africans, hapo hapo unaweza kulipia kadi yako ya wanachama na ukapata kadi yako hapo hapo. Popote ambako utaikuta CRDB branch, hapo hapo ukiingia unaweza kwenda kuuisha wanachama wako. Kwa sisi Young Africans, moja katika hatua kubwa tumepiga ni kuhakikisha tunashirikiana na benki bora kama CRDB ambayo mwanachama wetu anarahisishiwa zoezi lake la kuweza kujiunga. Kwa hiyo hapa tulipo tayari CRDB wanaifanya hiyo kazi, na waliniambia hapa siku ya leo au kesho tutakuwa na zoezi hapa la kuweza kuhamasisha pia wanachama wengine, mashabiki wengine wa Young Africans kwenda kujisajili. Kwa hiyo ipo CRDB Yanga tupo, ilipo Yanga CRDB Bank ipo.
Nasema asante kwa kuwa hapa kwa wakati huu, na sisi kama EF tulifika takriban siku tatu zilizopita hapa kwa ajili ya kufanya maandalizi kuelekea katika mchezo wetu wa nusu finali, na kama timu tuko sawa na tuko tayari kumfunga Yanga kwa mara nyingine katika hali za ugenini. Na all in all tumetoka Mbeya, japokuwa bado tuna majonzi ya kumpoteza kocha wetu Fred Kajoba ambaye baadhi ya viongozi wenzetu wako nchini Uganda wanapambania basi kuweza kumpumzisha katika nyumba ya milele, na kufika Jumatatu kama Mungu atapenda basi kila kitu kitakuwa kimekamilika kwa ajili ya kuweza kumpumzisha kocha wetu ambaye kwa asilimia kubwa sisi kama EF mchezo huu dhidi ya Yanga kesho tutaudedicate kwake Mwalimu Fred Kajoba, kwa sababu bado tunatamani tungekuwa naye, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo sisi kama EF mchezo wa kesho kwa 90% utakuwa unamlenga Mwalimu Fred Kajoba kuhakikisha basi yale ambayo tulikuwa tunapambana naye kuhakikisha timu inafanya vizuri, basi tuweze kuona namna gani tunayaonyesha, hata japokuwa yeye tunaamini kwamba hayupo. Kwa hiyo sisi kama timu tumekubaliana hivyo, kutakuwa na message mbalimbali kuhusiana na mwalimu wetu huyo, na nafikiri ni nafasi ya kipekee kama timu kuweza tena kupata matokeo mazuri dhidi ya Yanga. Inawezekana siku ya kesho, kwa sababu bado tupo katika rekodi ya kuifunga Yanga na kitu ambacho kinawezekana. Na kwa mara ya kwanza na sisi kama EF tunacheza hapa katika jiji la Arusha dhidi ya Yanga. Mara nyingi tumekutana nao Dar es Salaam, mara nyingine Mbarali. Kwa hiyo message ambayo tunayo sisi kama EF, mchezo wa kesho tutaingia kwa 100% kupambana namna gani tuweze kufanya vizuri, kwa sababu nia yetu kuu ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ya kuweza kuweka basi ile hali ambayo iliyokuwa yenye kutupa nguvu zaidi, kwa sababu 90% ya mchezo wa kesho tushasema tunauelekeza katika kuhakikisha kwamba hatutokuwa na majonzi yale kama tulikuwa nayo mwanzo mara baada ya kumpoteza mwalimu wetu Fred Kajoba. Kwa hiyo ni mechi ya nusu finali, sio mechi ya ligi. Tunawaambia Yanga waache kukalili. Hii ni mechi ya nusu finali ambayo hata sisi inatupa nafasi ya kwenda finali. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunauangalia kwa 90%. Na kiu yetu EF hatujawahi kucheza hatua nusu finali, ni mara ya kwanza. Kwa hiyo bado tuna shauku ya 100%, nguvu tunayo kwa 100% ya kuhakikisha basi kwamba tunafanya vizuri. Elvis Rupia ameamka vizuri na ataendelea kuamka vizuri kesho. Duke Abuya ataendelea kuamka vizuri kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Maurice Chuku yupo na hata Leni Kisu, Vedastus Kisu nafikiri bado anaimbwa kwenye vichwa vya wapinzani wetu wa kesho. Labda kama tutamiss Never Tigere, kuna master mwingine yupo. Sawa. Kwa hiyo message bado iko vile vile, na watu waondoe mindset kwamba Mechi ya kesho itakuwa nyepesi kwa wapinzani wetu. Hilo wasahau. Hakuna wepesi wote, hatuna undugu na Yanga, hatuna urafiki na Yanga. Hii ni mechi ya nusu finali. Watu tunaona message nyingi mtandaoni, mechi itakuwa nyepesi, su nini na nini. Hatuna kitu kama hicho. Sisi tunaenda kucheza kama Ihefu, kucheza na Yanga, wapinzani wetu katika michuano hii ambayo kila mtu anatafuta nafasi ya kuweza kwenda kushiriki kimataifa. Kwa hiyo na sisi tumeshapata nafasi, hatuwezi kuipoteza kirahisi. Lazima tupambane, tushinde, na tumezungumza kama timu. Hatutokuwa na kitu cha ziada kwa sababu ni mechi moja. Hakuna mechi ya marudio katika kitu kama hichi. Na wale wanaojiamini kwa 100% wanakuja kesho, wanakuja kufurahi. Basi nafikiri ndoto ya Linasha itatimia katika kitu ambacho watu hawataweza kuamini katika nafsi zao. Nakaribisha maswali. Hakuna. ALLY Kamwe, nafikiri katika historia yako kuwa afisa habari wa klabu ya Yanga, mimi ni mmoja mtu ambaye nimekuadhibu mara mbili. Ni kweli sio kweli?
Endelea na hizo zoezi unalofanya, nasikia raha ndugu yangu.
Lazima usikie raha kwa sababu mimi ndo mtu ambaye kwenye maisha yako yote nakukosesha amani. Si ndio? Ndo mtu ambaye nakukosesha sana amani. Kwa hiyo salamu za kutoka Mbarali zimetufikia na tukawaambia waendelee na utaratibu ule ule. Utaratibu ule ule. Huku kuna baridi. Kama mtamwagia maji wachezaji kichwani ili mili ipoe, basi mje na mabeseni na magaroni. Sawa. Fikisha salamu. Mbarali tumewaachia message, wanasema wanalifanyia kazi mechi ya kesho ya nusu finali.